Mwa mambo muhimu yaliyoangaziwa kwenye ziara hii ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025 sanjari na kusikiliza kero za wananchi. Ziara hii imehitimishwa katika jimbo la Mchinga kwa kufanyika mkutano maalum wa utekelezaji wa ilani iliyowasilishwa na mbunge wa jimbo hili Salma Kikwete.
Pengine jambo kubwa na la kihistoria ni kujengwa kwa barabara kutoka kibao cha Moka, Mtumbikile, Matimba na Ngaru hadi Milola. Maeneo mengi zaidi yanapata maji safi na salama, ingawaje bado kuna kazi kubwa ya kufanya kufikia lengo. Kazi hiyo inaendelea.
Na baada ya kusikiliza yaliyofanyika kwa kipindi cha miaka 4, Dr. Nchimbi akatoa neno.
Niwaombe viongozi wa chama wote mlioko hapa, tusisubiri mbunge peke yake afanye ziara. Kila mtu kwenye ngazi yake, kwenye ngazi ya kata fanyeni ziara, kwenye ngazi ya tawi fanyeni ziara, balozi nyumba kumi tembelea wanachama wako. Hiyo ndio kazi ya chama ndani ya chama. Lakini vile vile tembeleeni wananchi, zungumzeni nao, sikilizeni shida zao. Hiyo ndio namna tutajenga chama imara na chama madhubuti.
Tangu umekuwa katibu mkuu, umekuwa unafanya kazi ya kukijenga chama chetu, umekuwa unaifanya kisayansi. Mambo yanakwenda vizuri tena kwa uhakika.
Miongoni mwa maagizo yaliyotolewa na Chama cha Mapinduzi kwa serikali na watendaji, kuongeza kasi ya usambazaji wa pembejeo za kilimo cha korosho kwa wakulima na kushusha bei ili waweze kumudu. Pili, kutatua migogoro baina ya wakulima na wafugaji. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.